Wewe unajua kwa sababu mtumishi atangazi mfungo, unajua na yeye hafungi. Si unaona kile kitambi? Si ndio jamani? Unajua jamaa hafungi. Haleluya. Haleluya. Unakula kwa ajili ya Bwana? Unaishi kwa ajili ya Bwana? Unafanya shughuli zako kwa ajili ya Bwana? Haleluya. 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 Kwa vikwazo vimekuwa vingi, vikiwemo na kutokumwabudu Mungu. Na hiyo ni wewe unatakiwa ufanye maamuzi. Ukisoma maandiko mara kwa mara kutaka kupata ufahamu, utapata maelekezo namna mzuri ya kufunga, namna mzuri ya kuomba, namna mzuri ya kumwabudu Mungu. Utaona. Haleluya. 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 Kwa adui anashambulia hata hilo eneo la kumwabudu Mungu, kama alivyowashambulia hawa jamaa kwenye eneo la kufunga. Maana walikuwa hawafungi kwa ajili ya Mungu, walikuwa wanafunga kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya. Adui anarusha mishale, sumu ya kutokusamehe. Mathayo 6 mstari wa 15, Waebrania 12 mstari wa 14. Kutokusamehe. Kama ulikuwa hujui, hiyo ni sumu. Ni sumu, pole pole itaanza kukutafuna. Itaanza kuachilia hasira na uchungu ndani yako. Pole pole itaanza kutengeneza magonjwa. Ni sumu. Kwa samehe. Kwa sababu usiposamehe, maandiko yanasema anakuweka kwa watesaji. Unampa adui uhalali wa kukutesa. Haleluya. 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 Mathayo 6 mstari wa 15. Anasema mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Ni sumu, kama ulikuwa hujui, ni sumu ya kiroho. Inazuilia, inaizonga roho yako isipate mawasiliano na Mungu. Zaidi sana adui polepole atakutumbukizia magonjwa. Haleluya. Haleluya. Polepole atakutumbukizia magonjwa. Mawazo mabaya. Mtu unawazawaza tu, unawazawaza. Kuwaza vibaya ni sanamu, tamaa ni sanamu. Acha kuwaza vibaya. Unafungua mlango wa adui kuizonga roho yako. Haleluya. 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 Badilika namna unavyofikiri. Wazungu wanasema be positive, don't be negative. Wewe unawaza tu kinyume. Unawaza kushindwa. Unawaza huwezi. Mimi sijasoma, mimi sina hela, mimi sina mtaji, mimi hivi ikapanda ikashuka, mimi tu, mimi tu, mimi tu. Mawazo mabaya. Unaondoa uweza wa Mungu. Unafuta lile neno linalosema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Haleluya. Tunawaza vibaya. Hatuwazi yaliyo juu, tunawaza ya chini. Tunawawazia watu vibaya. Tunanungunika, tunalalamika. Ni mlango wa adui. Na anachofanya ni kudhoofisha nafsi yako na mwili wako ili visichanue.
Haleluya. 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 Dhambi zisizotubiwa. Kuna mtu ambaye hajatubu dhambi yake hapa? Eh? Kuna mtu hajatubu dhambi yake? Wote tumetubu, si ndio? Maandiko yanasemaje kwenye Yakobo? Eh? Tusome kwanza Yohana 1. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Ngoja tujue hapa leo kama kweli tumetubu dhambi zote, ama tunasemaga ile nyingine na zingine zote, si ndio? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu, hata atuondolee dhambi zetu, si ndio?
Ndio.
Mwaminifu na wa haki hata atuondolee nini? Dhambi zetu. Kumbuka kule usiposamehe dhambi zingine zote hazisamehewi, si ndio jamani?
Ndio.
Kwa hiyo kama haujasamehe dhambi yako inasimama pale pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 inasemaje?
Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, si ndio? Uliponisengenya ulikuja kuungama? Ulipopiga ule umbea ulikuja kuungama kwamba Cosmo, unajua nilikuwa nakusema vibaya, nilikuwa sijaelewa, naomba unisamehe. Tushawahi kufanya hivyo? Dhambi zetu tunazotendeana wenyewe kwa wenyewe hatuungami, ila tunasema tumetubu, si ndio? Na zile zingine zina sheria kwamba lazima umfuate yule mtu, mwambie nimekukosea.